Well, Esma Platnumz bana ameshangaza watu wengi sana kutokana na jibu lake kwenye comment ya posti ya Queen Darleen hivi karibuni. Queen Darleen aliposti picha pale kumpongeza kaka yake, unaona Diamond Platnumz, lakini pale Esma Platnumz ya kukaa mbali naye akacomment. Sasa jibu la Esma Platnumz limewapa maswali watu wengi sana. Watu wanajiuliza, kwani Esma ndo unataka kumfukuza taratibu taratibu, kwa ukimya ukimya, kwa uchini uchini Queen Darleen kwenye familia yenu, kwa sababu yeye kwamba ni wa Mzee Abdul alafu nyie ni Nyange, ama ni kitu gani ambacho unahitaji kukifanya? Kwa sababu hata kama ni utani sio kihivyo, yani ni comment fulani hivi ya kejeli ama dhiaka kuhusiana na nani na Queen Darleen, jambo ambalo wengi sana halikuwapendeza. Lakini pia wengi sana kumuona kama design fulani vya Esma Platnumz ana karoho chachu fulani ama ana karoho mbaya kidogo kwa Queen Darleen. Sijajua kuna issue gani ambayo inaendelea, lakini hatuwezi kujua pia hata Esma Platnumz amecomment kwa utani ama ni kitu gani. Ngoja moja kwa moja ni kuendee kwenye issue ambayo ameposti Queen Darleen, alafu nitakusomea jibu la Esma Platnumz, pia nitakupitisha kwenye comments ili uweze kujua watu pia wamelizungumziaje hilo. Queen Darleen alichofanya kupitia Instagram page yake, aliposti picha ya kaka yake Diamond Platnumz pale ambapo alivyokuwa South Africa alipokuwa akisajili lile saini mikataba ya kusainiwa kwenye ile lebo ama kwenye management kubwa sana ya Warner Music Award, kumradhi, ya Warner Music Group ambalo nilikujuza siku ya jana kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alivyoposti, unaona kwamba sasa hivi atakuwa chini ya lebo hiyo hapo, miongoni mwa lebo kubwa kabisa za mziki hapa duniani. Kwa hiyo naye pia ameona basi nisiwe na roho mbaya, ngoja nimpongeze kaka yangu Diamond Platnumz kwa hili kwa hii hatua aliyoipiga, kwa sababu hiyo kama ni lebo kubwa basi jua kwamba kuna mafanikio mengi sana ambayo Diamond Platnumz anayatazamia kuyapata zaidi ya haya ambayo tunayomuona nayo sasa hivi. Yeye Queen Darleen akaposti kale ka video na baadhi ya picha, then akaandika congrats my brother Diamond Platnumz, akaweka hashtag yake pale WCB for life, yani kwamba hongera kaka yangu Diamond Platnumz. Sasa kwenye comment Esma Platnumz akacomment wa kwanza kabisa akasema, jamani, tulikubaliana Nyange family, yani hivyo yani, akaika na kimoji cha kucheka. Sasa ile cheka yake ndo imedhihirisha kwamba labda ni utani, lakini mtu unajua unaweza akacheka, lakini nafsini akawa amemaanisha kile kitu ambacho amekifanya nini, amekizungumza. Kwamba hapa anasema jamani, tulikubaliana Nyange family, na kama unavyofahamu Diamond Platnumz ni Nyange family kwa yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma kidogo baada ya Mama Diamond kuanika ukweli wote, yani wazi kabisa mchana kweupe kupitia Wasafi FM, unaona. Kwa alizungumza vingi sana na ndio tukapata kujua kwamba kumbe Diamond Platnumz hawana undugu na Queen Darleen, kwa maana ya kwamba Queen Darleen ni yule mzee Abdul ndiye baba yake mzazi kabisa, lakini Diamond Platnumz yule si baba yake, bali yeye ni amezaliwa na Salum Nyange ambaye kwa sasa ni marehemu, unaona. Je, swali likaja, je, Esma Platnumz naye yuko upande gani? Tukapata kusikia kwamba Esma Platnumz na Diamond wameshare mama na sio baba kwa namna moja ama nyingine, lakini wengine Esma anamwambia kabisa kwamba wewe sio wa kule, yani hata mama pia hamjashare, wewe ni mtoto wa mdogo wake ama dada yake na nani na Mama Dangote, kwa maana kwamba Mama Dangote wewe ni kama mama yako mdogo. Lakini ndio hivyo, wengi sana wanasema kwamba Esma Platnumz pamoja na Diamond wameshare mama, lakini Queen Darleen hakuna undugu wowote. Sasa hapa the way alivyosema hivi, kwa maana ya kwamba ni kama anamwambia kabisa kwamba jamani, kwani wewe ni Nyange family, mbona unajikomentisha? Your brother imetoka wapi? Yaani huyo kaka yako ni vipi? Kwani wewe ni Nyange family? Kwamba jamani, si tulikubaliana ni Nyange family. Sasa comment ni nyingi sana, watu wanamwambia jamani, Esma Platnumz hapana, hiyo ni yani huo sio utani bali ni dhiaka. Kwa nini unamwambia mwenzio hivyo? Hata kama ni katika hali ya utani, lakini si hivyo, utamfanya mwenzio ajisikie nini? Ajisikie vibaya. Na kama unavyofahamu ni watu ambao waliahidi kwamba watakuwa karibu na Queen Darleen, na hata Diamond pia alisema hata kama imetokea hayo Queen Darleen bado atabaki kuwa ni dada yake, ni ndugu yake, kwa hiyo atamsupport kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hata kwenye timu ya WCB bado mpaka sasa hivi yupo. Sasa baada ya hiyo replies ni nyingi sana, watu wamemjia juu Esma Platnumz, anamwambia wewe Esma, wewe ni kitu gani hiki ambacho umekifanya? Hata kama ni utani basi isingekuwa kwa staili hiyo, hiyo ni kejeli.
Kejeli kabisa ama dhihaka ambayo ameiandika hapo. Kuna huyu mwingine akasema Esma Platnumz not funny. Mwingine akamwambia Esma wewe ni mchokozi. Mwingine akamwambia roho mbaya. Mwingine akashangaa akasema du, lakini mwingine akacomment akasema ila Esma wewe. Mwingine akasema da, usiwe hivyo jamani, huyo ni dada yako. Mwingine akamwambia roho mbaya hiyo. Mwingine akamwambia Esma Platnumz mnajuana nyie, yani anamwambia kiutani kwamba basi itakuwa mnajuana kwa sababu sio kwa hiko ambacho umekiandika. Huyu hapa comment akasema Esma da Queen anatengwa. Mwingine akasema Esma unafanya ni utani lakini ujue unamuumiza Queen Darleen, kiukweli hiyo issue iliisha na hatukutaka irudiwe. Unaona? Mwingine akacomment akasema kwa hiyo wewe ni Nyange, hebu tutolee uchoro hapa. Baba yako sijui Makonde, unaona. Mwingine akacomment akasema mchokozi wewe. Mwingine akamwambia acha unafiki wewe mwanamke, unajipya. Mwingine akasema huo ubaguzi sasa du, kumbe una tabia ya kinanilia kweli. Mwingine akacomment akasema huyu dada mpana kama nanilia. Darling wa watu kakaa kimya na domo lake anajikuta jamani dapo. Huyu hapa anasema Esma Platnumz da, ila huyu darling ana roho kama yule paka. Jamani hapa anazungumzia yale mambo ya Zuchu na ngoja nipite kwa sababu sio miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji kuvizungumza. Huyu hapa akasema Esma Platnumz Queen Darleen kakosea kumuita kaka. Yani anauliza kwani Esma Queen Darleen amekosea kumuita huyo Diamond kaka, unaona. Mwingine akamwambia Esma na wewe unashambuliwa na roho mbaya tu, afu akaachia bonge la tusi. Mwingine akamwambia yes, hata baba yake huyo si, I mean, yes, hata baba yake si huyo Nyange. Diamond alisema Darling atabakia dada yake, lakini huyo Esma roho mbaya anaiweka kama mchezo, lakini ni kitu kibaya kuweka kama mchezo, unaona. Huyu hapa anasema Esma, mbona we baba yako ni Mwarabu koko na bado umejipendekeza kwa Diamond mpaka watoto wako umewapa jina la Platnumz? Kwani si uwe proud na huyo hata kama alikuwa maskini ni baba yako kweli, yani haoni nanilia. Unaona. Mwingine akacomment akasema Nyange wapi, mnyama kafanana na mzee Abdul. Mwingine akasema Esma wewe una roho mbaya kama mamako jamani. Mwingine akasema hata kama unamtania lakini wala haipendezi ovyo. Ndio maana ukai kwenye ndoa. Mwingine akamwambia Esma stupid kabisa wewe. Umelelewa kwa malezi ya Kitanzania kweli au ni mkimbizi? Huna hata aibu, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wengi sana wamemshushia mapovu Esma kwa namna ya kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho amekifanya Esma kucomment vile kwamba yani kwani si tulikubaliana wewe sio wewe ni yani ni kwamba ni sio Nyange family na mambo mengine kama hayo. Kwa ni jambo ambalo wengi wameliona kwa namna moja ama nyingine halijapendeza kabisa. Mwingine akamwambia Esma, kwani hata wewe si una mamako mwingine sio mama Dangote, basi na wewe Nyange hakukuhusu. Huyu hapa anasema Esma, hivi Esma hupai usiku wewe, maana tabia zako za kichawi. Jamani jamani jamani. Anyway, issue ndo ziko hivyo, unaona. Watu wamekuja juu kweli, unaona, kwa maana ya kwamba hawakupendezwa na hili. Sasa mwingine akasema tuliambiwa sio brother wako, sasa kama ubrother umerudi tena mi sikuwepo, irudiwe rudiwe. Mwingine akasema si tulikubaliana kuwa wewe sio Nyange family, lakini unaona. Huyo hapa akasema si tulikubaliana wewe ni Queen Abduli alafu yule dai Nyange, nilikuwa naomba irudiwe ile video maana sikuwa na smartphone. Kwa unaona kabisa namna ambavyo watu wamemjia juu. Hiyo tu ni kutaka tu kumpongeza kaka yake Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo Esma Platnumz amekuja kucomment kitu hiko ambacho watu hakijawapendeza. Hatujajua yeye amecomment kwa mantiki ipi, unaona, labda tu ni hali ya utani, lakini the way alivyoandika watu wanasema hapana. Je, Maudaku ni miongoni mwa watu ambao wamereposti hiyo issue, unaona. Akaandika tu ke then akacheka, watu wakamiminika kwenye comment. Huyu akasema huo sio utani, ni dhihaka, yani kama anamdhihaki, kwa sababu unajua utani unaeleweka. Alafu unapozungumzia utani kwenye ukweli ni jambo ambalo kweli kabisa linakuwa linaumiza, unaona. Huyu hapa anasema mimi nikasema tu anatafuta njia ya kumfukuza kama baba yake, mara oka roga Zuchu wapi, uongo mtupu, wamfukuze tu kwa uzuri, ila wasimdhihaki, haina huruma hii familia, unaona. Kwa unaona, yani wengine wanasema kabisa kwamba ni Kuna njia ambayo anaitafuta ya kumtoa tu pale kwenye familia ile, lakini hawaioni, na ndio maana wanatafuta visingizio, mara kupitia kwa Zuchu, mara kupitia nini na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu hapa anasema da, dhiaka anajipendekeza. Huyu hapa anasema mbona huruma imeniingia, yani anaona huruma the way Darling alivyojibiwa na Esma Platnumz, unaona. Huyu hapa anasema ila huyu Esma mbona ana roho ya kichawi hii huyu, hivyo kajisikia. Unaona. Mwingine akasema kwani kaka lazima wa damu, mdomo mchafu huo dada. Unaona. Mwingine akasema wamesha mtenga maskini ya Mungu. Comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, lakini kila mmoja ni design fulani hivi kama yani hajapendezwa na kitu ambacho kimetokea. Mimi ngoja nikuachie wewe, mtazamo wako ni upi baada ya hili, baada ya Queen Da, I mean baada ya post ya Queen Darleen alafu Esma Platnumz akacomment na kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. Anamwambia jamani, tulikubaliana Nyange family, na maana yeye kama sio familia ya Nyange, na maana pale asingemuita brother kwa sababu huyo hajazaliwa na yeye, yeye amezaliwa na Mzee Abdul. Lakini kwani ni dhambi kumuita kaka? Unajua mtu yeyote ambaye umezidiana naye umri ni kaka yako. Alafu ukizingatia Darling na hii familia wameishi pamoja kwa muda mrefu sana, hata kama ukweli ulikuwa unafahamika, lakini si sababu ya kumdhihaki ama kumtenga sasa hivi ama kumfanyia haya ambayo yametokea, ambapo kimsingi hatuelewi Esma Platnumz ni kwa nini amezungumza hivi. Je, ni kwa utani ama ni kwa kumaanisha kabisa? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.